Hebu tusalimiane hewani namna hii. Tusalimiane tena namba hii. Alafu mtikisa jirani yako, mwambie mhubiri kutoka Tanzania anakusalimia kwa jina la Yesu. Mwambie tena mhubiri kutoka Tanzania anakusalimia kwa jina la Yesu. Mwambie anakukaribisha jioni ya leo, jioni ya baraka. Sema amina kubwa yenye uhai. Wanamuziki mlikimbia, wapiga vyombo mlikimbia mapema. Basi tu nilitaka kuimba kidogo Kitanzania. Wapo? E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Kumbe mnajua? Kumbe mnajua? Wangapi wanaweza kuimba pamoja na mimi? Haleluya! Wangapi tunaweza kuimba? Na mimi Mtanzania ninaimba kidogo.
Ombe, ombe.
Haya, wewe weka tuni yako, mimi nitakufuata. Sijui unaimbaje, si unapigaje, mimi nitakufuata. Dakika chache tu, haraka haraka. Ampiga solo anabadilisha, badilisha. Kwani wewe ukimwambia jirani yako, kwani wewe huwezi kumwimbia Yesu?
Ombe, kwani wewe hauwezi kumwimbia Yesu?
Hebu muulize, na wewe una pumzi ya Mungu kweli?
Una pumzi ya Mungu kweli?
Mwambie kama una pumzi tumuimbie sasa.
Kama una pumzi mwimbie, mwimbie Kristo, mwimbie.
Haya sasa.
Nitakuimbia, nitakuimbia wakati pumzi, nitakuimbia wakati ningali na pumzi, nitakuimbia e Bwana, e Baba, Baba, Baba,
Nitakuimbia, e Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, e Bwana
wakati mfalme wangu nitakuimbia, e Baba yangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, e Baba, e Baba, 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 Baba.
kuimbia, e Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, e Bwana.
Nikuimbieje, nikuchezeje, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, eh Baba,
Hallelujah.
E Bwana wangu nitakuimbia, e Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, e Bwana.
eh Baba, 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 Baba. Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele Bwana.
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Baba wa Debora ni wewe. Papa yokotika na Nzambe, yokotika na Nzambe, lelo lobi libela, na libela yozali Nzambe.
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Baba wamage kalamba Papa ulitembea kwa maji banakuita wa miujiza, unabakia Mungu wa maajabu milele Baba.
Wa miujiza. Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Baba wa Maria ni wewe. Ulifufua Lazaro banakuita Beelzebub, unabakia Mungu wa maajabu milele Baba.
Yes.
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Baba wa mage kalamba Hakuna mwingine kama wewe Baba.
Mungu wa upendo, Mungu wa upendo,
Baba hakuna mwingine
Mungu wa upendo, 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 Mungu wa upendo,
Neema yako Baba, neema yako Baba, toya lelo nakomisa yo. Nzambe yako yemba, haleluya, haleluya. Nzambe yako yemba, haleluya, haleluya. Nzambe yako yemba,
Haya, nisikia solo.
Nzambe yako yemba.
Solo.
wa upendo.
Solo guitar. Twende. Solo guitar. Twende. Solo guitar. Twende. Yeah.
Ah! Waza, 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 waza.
Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu wa mama. Yesu wa baba. Yesu wa vijana. Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Haya, Luka. Luka.
Hey, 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 hey.
Luka. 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 Hallelujah, hallelujah.
Tunakuita Baba, tunakuita Baba, tunakuita Baba.
Hallelujah.
Amen, amen, amen,
Hallelujah.
Amen. Ongeza makofi mengi mazuri kwa Yesu. Hallelujah. Asante, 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 asante. Hallelujah. Mwambie jirani yako na Watanzania tumo. Hallelujah. Sema amina kubwa yenye uhai tena.
amen, amen.
Mwambie jirani yako jioni ya leo ni jioni ya baraka mno.
Jioni ya leo ni jioni ya baraka mno.
Hallelujah.
Amena.
Mwambie karibu na ujisikie kuwa na amani kuweko hapa, kwa sababu jioni ya leo ni jioni ya baraka mno.
Karibu na ujisikie kuwa na amani, kwa maana mahali hapa jioni ya leo ni jioni ya baraka.
Nisome neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Injili ya Marko Mtakatifu, ile sura ya 4. Nataka nisome mistari michache hapo kuanzia mstari wa 35. Marko Mtakatifu ile sura ya 4. Nisome mstari kuanzia wa 35. Biblia inasema hivi: Siku hiyo kulipokuwa jioni, Yesu akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile ili alivyokuwa katika mashua, na mashua zingine zilikuwepo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwako katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninalibariki jina lako jioni ya leo, na ulibariki neno lako jioni ya leo tunapokwenda kulijifunza, tunapokwenda kulisikia neno lako, ulibariki jioni hii likawe baraka kwa kila mtu aliyeko mahali hapa. Lakini zaidi ya yote lifanyike baraka na ukombozi wa maisha yake, kwa vile ambavyo wewe Yesu uko mahali hapa tena ili kuwatembelea watu wako, ili kuwaponya watu wako, ili kuwaokoa watu wako, ili kuwafungua watu wako. Na alika uweza wako na nguvu zako Bwana zipata kutufunika jioni ya leo, na ile neema yako ipata kuweko mahali hapa.
Na ule utukufu wako upate kutufunika katika jina la Yesu Kristo. Tamalaki kwenye viwanja hivi e Bwana, nami mtumishi wako nipe usemi niweze kulileta neno lako kwa ajili ya watu wako wanaosikia mahali hapa, lakini wengine wako nyumbani, wengine wako hapa sokoni, na wengine wako kila mahali wakisikia sauti hii. Baba, neno hili likawe baraka kwao na likawe msaada kwao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, jifunue katika viwanja hivi tena leo kama ulivyokuwa nasi toka juzi na jana na hata leo. Bwana, jifunue kwa sababu ni wewe yule jana, leo na hata milele. Uwezo wako uko hapa na nguvu zako zikajifunue tena ili upate kutuhudumia katika jioni ya leo. Kila mmoja wetu aliyefika viwanja hivi, naomba neema yako Bwana ya mtembeo wa neno lako ikapate kugusa moyo wake. Asante kwa sababu uko hapa na uko tayari kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninazo dakika chache nataka nizitumie kwa ajili yako. Biblia tumesoma katika hii mistari michache, ilikuwa ni safari ya Yesu pamoja na wanafunzi wake wakitoka mahali fulani kwenda ng'ambo ya pili ya bahari. Lakini nataka kusema ujumbe wangu huu, Yesu akiwa pamoja na wanafunzi wake akawaambia ya kwamba lazima tuvuke kwenda ng'ambo ya pili. Biblia inasema wanafunzi wake wakapanda ndani ya chombo, kule kwetu tunaita boti au mashua. Biblia imesema wakapanda ndani ya kile chombo kuianza safari yao kwenda ng'ambo ya pili. Biblia inazungumza inasema Yesu mwenyewe alikuwa pamoja nao katika ile safari, lakini Biblia inasema wakamchukua Yesu vile vile kama alivyo, wakasafiri naye katika chombo chao, wakaanza kutembea katika safari wakiwa pamoja na Yesu. Jioni ya leo nataka nilete ujumbe unaosema ya kwamba ukimpata Yesu umekuwa salama kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Ukimpata Yesu umekuwa salama kwenye maisha yako yote utakayoishi duniani kabla ya kwenda mbinguni, utakuwa uko salama.
Amen.
Biblia inasema wakamchukua vile vile kama alivyo Yesu pamoja na wanafunzi wake, wakapanda ndani ya chombo. Lakini Biblia inasema walimchukua wanafunzi wake huyu Yesu kama alivyo, alafu akapanda kwenye chombo, wakaanza safari ya kwenda ng'ambo ya pili. Biblia yangu inazungumza inasema wakati wanakwenda safari ya chombo chao, chombo kimefika katikati ya bahari. Inawezekana ninaweza kutolea mfano katika ziwa Nyasa au nyinyi mnaita ziwa Malawi. Yesu anataka kuvuka upande wa pili wa bahari au upande wa pili wa ziwa, akapanda pamoja na wanafunzi wake na wakamchukua wanafunzi wake hivyo hivyo alivyo. Yesu akapanda kwenye chombo chao, naye alipopanda kwenye chombo chao, Biblia inasema akaenda mahali akalala. Safari ikaanza, Yesu amelala. Wakati wanasafiri, Yesu akiwa ndani ya chombo, hawakumwacha nje. Safari yao walikuwa na Yesu, wako ndani ya chombo kile, wanatembea na Yesu yupo, yeye ametulia. Walipofika katikati ya bahari, Biblia inasema dhoruba kubwa ikatokea, upepo mkali ukaanza kukipiga chombo, ukapiga ile mashua. Biblia inasema yale maji yakaanza kujaa ndani ya ile mashua. Wale watu, kwa sababu wanafunzi wa Yesu baadhi yao walikuwa ni wavuvi, hivyo walikuwa ni wataalam sana kwa ajili ya kutengeneza kila dhoruba inapotokea, walikuwa wataalamu wa namna ya kuidhibiti ile dhoruba. Lakini Biblia inasema hawakuweza, wakaendelea kutoa yale maji. Kumbuka ndani ya wanafunzi walikuwepo kina Petro alikuwa wavuvi, alikuwepo Yohana alikuwa mvuvi, alikuwepo Yakobo alikuwa mvuvi. Wakiwa ndani ya chombo wakafanya jitihada zao, kwa sababu walikuwa ni wataalamu wa uvuvi, lakini bado upepo ulikuwa mkali na mawimbi yalikuwa makubwa sana, hawakuweza tena. Biblia inasema na wengine inawezekana waliwaambia kina Petro, acha tuwasaidie kutoa haya maji ndani ya chombo kwa sababu upepo ni mkali Sana. Biblia inasema nao walifanya, lakini hapakuwa na namna yoyote. Chombo kiliendelea kupata shida. Wakakumbuka katika safari yao hawakumwacha Yesu. Wakakumbuka katika safari yao walimchukua Yesu vile vile kama alivyo. Wakakumbuka kwenye safari yao yuko mtu wa ajabu ndani ya kile chombo anayeweza kuwasaidia.
Amen.
Ndipo Biblia inasema walipokumbuka, inafikiri kina Petro pengine walisema kwa ujanja wetu tumefika mwisho. Yohana naye akamwambia Petro, kwa kweli hii hatuwezi, maana mawimbi ni makali. Wengine wakawakumbusha, msipate shida ndani ya chombo, yuko anaitwa Yesu, tulimchukua vile vile kama alivyo, na uweza wake na nguvu zake na mamlaka yake, tulimbeba akiwa navyo, tulimbeba akiwa na nguvu, tulimbeba akiwa na uweza, tulimbeba akiwa na mamlaka.
Amen. Amen.
Wakakumbuka hilo, wakaenda wakamwamsha, wakamwambia, Bwana, si huoni kwamba tunaangamia? Hali imekuwa ngumu, tumefanya jitihada zetu zote, lakini tumefeli. Yesu akasimama. Aliposimama akaiambia bahari, tulia, na upepo nyamaza. Biblia inasema kukawa shwari kuu, wakasafiri wakiwa salama. Wakaanza kuulizana, huyu ni nani Bwana? Hata upepo na bahari vinamtii. Huyu ni mamlaka gani alionayo?
Amen.
Hata upepo unanyamaza mbele zake, hata bahari inanyamaza mbele zake. Yeye ndiye aliyekuwepo siku ile ambayo dunia inaumbwa, alikuwepo. Alikuwa anasema tu iwe hivi inakuwa. Siku ile ambapo Mungu aliziumba mbingu na nchi, Yesu alikuwepo. Ndio maana tunamuita yeye yule jana, leo na hata milele, hajawahi kubadilika.
Na hata milele. Hey!
Waliingia ndani ya kile chombo akiwa na uwezo ule ule wa tangu uumbaji.
Amen.
Aliingia ndani ya ile chombo akiwa na nguvu ile ile alivyoamuru maji ya kwamba yajitenge, maana ni yeye aliyesema. Mungu alikuwa anasema, akitamka neno, huyo ni Yesu anatenda. Iwe nuru, ikawa. Biblia inasema wakati ule dunia yote ilikuwa imejaa maji. Wanafunzi wanasema, ni nani huyu? Hata bahari inamtii, bahari inamjua Yesu, inajua uweza wake, inajua nguvu zake. Yeye ndiye aliambia yale maji, jitenge wewe, uwe ziwa Nyasa, uwe ziwa Malawi, alafu hapa iwe nchi kavu. Maji akamwambia, Bwana mkubwa, acha twende tukajitenge mahali, tuwe ziwa Malawi, sijui tuwe ziwa Kivu.
Hey!
Ziwa Kivu likaenda na lenyewe likasema, acha twende tuwe hapa, alafu hapa tuache nchi kavu ili wanadamu waje waishi. Jioni ya leo nataka nikupe habari njema. Ukisafiri pamoja na Yesu, wewe uko salama.
Amen.
Ukisafiri pamoja na Yesu hapa duniani hakuna maisha ya raha bila kuwa na Yesu. Hapa duniani hakuna maisha ya furaha bila kumpata Yesu. Ukimkosa Yesu umekosa kila kitu. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Yesu, Biblia inasema wakamchukua vile vile kama alivyo. Nilikuwa nalitafakari lile andiko, wamemchukua vile vile kama alivyo, na uwezo wake ule ule aliyokuwa nao, na nguvu zake zile zile alizokuwa nazo, na baraka zake zile zile alizokuwa nazo, na neema zake zile zile alizokuwa nazo, na uponyaji wake ule ule aliyokuwa nao. Walipomchukua Yesu Kristo kwenye safari yao, walifika mahala fulani, Yesu akaonyesha uwezo wake. Oh, mtikisa jirani yako mwambie, mpate Yesu ili uwe salama. Mpate Yesu ili uwe salama. Mpate Yesu, mbebe vile vile na uweza wake, usimbebe hivi hivi.
Uwe salama. Mbele.
Ndio maana mtu mmoja katika Biblia inasema ya kwamba alitafuta muda mrefu sana, ni jinsi gani atampata huyu Yesu, ni jinsi gani atamuona huyu Yesu. Kiu ya moyo wake alikuwa anatamani ya kwamba laiti siku moja nimuone Yesu Kristo. Biblia inasema siku moja ikafika, Yesu anapita kule Yeriko.
Jamaa akasikia habari hizo, maana alisikia habari hizo ya kwamba yuko anapita na yeye anatamani amuone Yesu. Biblia inasema akakimbia kwenda kwenye mti, akapanda ili amuone Yesu. Kiu ya moyo wake ilikuwa ni kumuona Yesu. Na Biblia inazungumza nasema Yesu alipofika pale akamwambia Zakayo, sikiliza, shuka upesi huko ulipo, leo nitaingia nyumbani mwako. Biblia inasema Zakayo akafanya haraka sana, akamchukua Yesu na yeye vile vile kama alivyo na uwezo wake wa kusamehe wenye dhambi, akamchukua hivyo, wakaingia mpaka ndani ya nyumba ya Zakayo. Alipofika pale Yesu Kristo akasema na Zakayo. Huyu alikuwa mtu wa utoza ushuru, alikuwa mtoza ushuru. Biblia inasema mtu anayeshughulika na mambo ya mapato ya serikali, lakini alikuwa ameiba sana, lakini alikuwa anatamani kumuona huyu ni mtu wa jinsi gani. Aliposhuka, alipofika Yesu, Zakayo na yeye akamchukua vile vile kama alivyo, ana uwezo wa kusamehe dhambi. Biblia inasema alipoingia ndani ya nyumba ya Zakayo akaanza kuzungumza na Zakayo. Wakati anazungumza na Zakayo, Zakayo akaona yeye ni mwenye dhambi kabisa, anahitaji kusamehewa, kwa sababu alimchukua hivyo hivyo Yesu mwenye uwezo wa kusamehe. Zakayo akasamehewa, akaanza kusema maneno haya, Bwana, kama kuna mtu nimemdhulumu tamrudishia mara nne. Kwa nini? Kwa sababu ndani amembeba Yesu.
Amen.
Ukimbeba Yesu Kristo, yeye anakufunua jinsi ulivyo.
Amen.
Dhambi zako anazianika, alafu anakusamehe, anazifuta, anakuibeba, anasema mwanangu, twende kama ulivyo, maana mimi kazi yangu nimekuja kuwatafuta waliopotea. Jioni ya leo nataka kusema jambo hili, ukimpata Yesu umekuwa salama. Watu wengi sana tunapoambia habari za Yesu wanatushangaa, wanaona kama vile hatuna kazi. Nisikilize, tuna kazi za kufanya na kazi zetu ndizo hizi, kuhubiri habari njema za Yesu Kristo, kwa maana tumemuona kwenye maisha yetu akitubadilisha, tumemuona kwenye maisha yetu Yesu akitugeuza, tumemuona akituponya, tumemuona akitubadilisha.
Amena.
Sura kama hizi zilikuwa sura hatari kabla haijampata Yesu, lakini ilipompata Yesu ikambeba kama alivyo, ameitengeneza. Leo iko Malawi inahubiri, leo iko Malawi inahubiri.
Amen.
Hata wewe Yesu Kristo anaweza kutengeneze ikiwa utamkubali, maana ana uwezo wa kubadilisha.
Amen. Amena.
Nisikilize watu wa Mungu, watu wengi sana wanaotegemea wanadamu. Miaka ya nyuma zaidi ya 2018 na 19, wakati nipo kwenye chuo cha Biblia ninachukua diploma yangu ya Biblia, miaka ile ya mwisho mwisho ninaelekea kuhitimisha masomo yangu ya chuo cha Biblia, nadhani ilikuwa ni mwaka wa mwisho, nikiwa pale kwenye chuo cha Lake Victoria Christian College pale kwetu Tanzania. Akaja ndugu mmoja pale chuoni, na yeye miongoni mwa wanafunzi wanasoma chuo cha Biblia. Alipofika pale akakuta tunaendelea na masomo, lakini akaanza kutuambia jambo. Akasema, mimi mpaka nimeokoka kuna mahali Yesu amenitoa. Mimi mpaka nimeokoka leo nakuja chuoni, kuna mahali Yesu amenitoa. Akaanza kutuambia ya kwamba siku moja alikuwa anatafuta utajiri. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hakuna hasara kubwa kama kuwategemea wanadamu, lakini iko faida kubwa kumtegemea Yesu na kumpata Yesu.
Amena.
Yeye ndiye matajiri wa matajiri wote duniani.
Amen. Amen.
Ukimpata huyo umepata utajiri, ukimpata huyo umepata mali, ukimpata huyo umepata kila kitu. Huyu jamaa akaanza kutuambia, siku moja nilitamani na mimi niwe tajiri. Alikuwa na watoto watatu na mke wake mmoja. Akasema akamwona jirani yake ambaye walikuwa wanafanya naye biashara, akamwendea akamwambia, jirani yangu nisaidie, natamani niwe kama wewe na mimi niweze kufanya biashara kubwa, nianze kujulikana. Akamwambia, hiyo kazi ni ndogo sana, hiyo kazi ni ndogo mno, wewe jiandae.
Tafuta mayai matatu alafu jiandae, tutakwenda mahala. Oh, akaanza kutuambia siku ikafika, wakaianza safari. Walipoanza safari wakaenda mpaka mto mmoja, ulikuwa ni mto mkubwa sana. Alafu yule jamaa yake akamwambia, utakuwa unafuata nitakavyofanya mimi. Akatupa yai la kwanza yule bwana, na yule mwingine mpendo wetu akatupa yai la kwanza. Alipotupa la pili, na yule mwingine akatupa la pili. Alipotupa la tatu, na yule mwingine akatupa la tatu. Ya ghafla kukatokea kama njia katikati ya ule mto. Wanasema wakashuka wakakutana na mji mkubwa sana kule chini ya ule mto. Walipokutana ule mji mkubwa sana, akapelekwa kwenye jumba fulani. Akaambiwa sasa hapa tulipofika ndiyo mahali pazuri sana, utajiri uko hapa, kila kitu kiko hapa. Anasema yule bwana wakaingia pale. Walipoingia, anasema namna ya kuingia kwenye ule mlango mkubwa lazima uingie kinyume nyume namna hii. Sasa akafika akasema unifuate nitakavyofanya. Akafanya namna hii na yeye akafanya hivyo. Wakapita wakaingia. Wamefika mpaka pale wakamkuta bosi. Yule bwana alikuwa anamuita bosi. Wakamkuta bosi yuko pale ameketi. Mwenyeji wake akamtambulisha. Anamwambia bosi, nimemleta mtu huyu, anataka utajiri. Alafu yule bwana akatoka. Yule bosi anamuuliza yule kijana, yule ndugu anamuuliza, unataka utajiri? Akasema ndio. Umemaanisha kutaka utajiri? Akasema nautaka sana, nataka niwe tajiri mkubwa. Yule jamaa akamwambia, utaniletea kuku watatu, nataka kuku watatu. Jamaa akasema kuku ninao nyumbani, ninao kuku, hakuna shida, hata ungetaka 10 ninao. Akasema inawezekana hujanielewa, nataka kuku watatu. Anamwambia bosi, kuku ninao nyumbani na zaidi ya kuku hata 20 ungetaka ningeleta, sina shida nao, kuku ninao. Akasema nafikiri uelewe vizuri, ngoja tumuite mwenyeji wako fulani, njoo. Akaja akaambia, tumemwambia hivi, tunataka kuku, atuletee kuku watatu tumpe utajiri. Alafu huyu bwana akamwambia yule aliyempeleka, kuku si ninao pale nyumbani, unajua hata kama ni 100 mnataka, nitajitahidi niwapate. Anasema ndugu yangu, hujajua hao kuku, hujajua, ngoja nikunongoneze. Kuku watatu ni watoto watatu wa kuzaa wewe mwenyewe. Jamaa alivyosema ni watoto watatu, watoto watatu, akachanganyikiwa. Alienda kutafuta utajiri kwa shetani. Akaambiwa atoe watoto wake watatu, sio kuku watatu. Akamwambia bosi, sijajiandaa kwa hilo, naomba mnipe muda. Na akaambiwa sikiliza, tunakupa muda, lakini ukitangaza habari hii unakufa. Nenda kajiandae. Akatoka ametetemeka. Nisikilize, unayekwenda kwa waganga unafikiri kuna utajiri huko. Shetani ni yule yule, hajawahi kubadilika. Yeye hanaga kazi za hasara, siku zote ana kazi zake za faida. Yule jamaa akatoka akakimbia, anamwambia jamaa yake, sasa kama ni biashara kupeleka watoto wangu tena, hiyo haitawezekana, hiyo haitawezekana kabisa. Anamwambia itawezekana, wewe ukileta mchezo watoto wako wote wanakufa, alafu na hela unakosa. Anamwambia hapana. Jamaa alipotoka huku anakimbilia kwa mchungaji, nimeamua kuokoka ndugu yangu, nimpokee huyu Yesu anisaidie watoto wangu wasife.
Amen. Amen.
Anasema wachungaji, niliangalia ninachokwenda kukitafuta ni ili niishi mimi pamoja na watoto wangu tufurahie, lakini leo naambiwa tena ya kwamba nitoe watoto wangu, mali ninazopata atakula nani? Muulize jirani yako, mali utakazopata kumtegemea shetani utakula na nani? Maana watoto wataenda. Na shetani ni mjanja, akimaliza watoto anakwambia nipe mke.
Amen.
Na mke anaenda, akimaliza mke anasema sasa huna cha kutoa wewe mwenyewe. Hafanyagi kazi za hasara. Nina habari njema jioni ya leo kwa ajili yako. Haleluya. Yule bwana akakimbia Mpaka kwa mchungaji, lakini zile roho zilianza kumsumbua sana. Akawa anapambana nazo, anakutana na majitu usiku yanaye yanamfuatilia, anapiga kelele. Wakamkaa naye, ikabidi ahamie kwa mchungaji ili aendelee kuombewa sawa sawa. Ndipo akatukuta chuoni, anasema shetani hanaga kitu cha bure, shetani hanaga kitu cha bure.
Amen.
Alitaka watoto wangu. Analia Bwana wa watu, anasema hapana, nimeamua nimtumikie Mungu aliye hai ili anipe utajiri utokae kwake.
Amena.
Ndio maana nataka nikwambie jioni ya leo, ukimpata Yesu Kristo umepata kila kitu.
Amen.
Yeye anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya kwake, fedha na dhahabu ni mali ya kwake. Ukimpata Yesu Kristo umepata kila kitu. Kuna watu mko hapa mlali usiku, kuna watu mko hapa usiku kukiingia ndio wewe kumekucha, huna muda wa kulala tena. Kwa nini? Wachawi wanakutesa, wachawi wanakusumbua.
Amen. Amena.
Ukimpata Yesu ukambeba kama alivyo yeye, ukimbeba kama alivyo yeye, anaitwa Bwana wa majeshi. Ni Bwana wa majeshi. Hakuna jeshi la mapepo litakuja kwako na lifanikiwe.
Ndiyo.
Hakuna jeshi la majini litakuja kwako na lifanikiwe.
Ndiyo.
Hakuna jeshi la wachawi litakuja kwako na lifanikiwe. Ukimpata yeye, anaitwa Bwana wa majeshi, atakutetea. Kama alituliza upepo baharini, bahari ikanyamaza, atatuliza upepo kwenye familia yako. Ukimpata Yesu uko salama.
Ndiyo.
Ukimkosa Yesu hauko salama. Watu wengi mko hapa, wengine mnateseka na magonjwa mbalimbali, lakini leo hebu mpate Yesu Kristo aondoe matatizo, kwa sababu anaitwa tabibu wa karibu. Yeye ndiye mponyaji. Ukimpata huyo umepata kila kitu. Mama mmoja akaja kule kwetu, anapata shida sana, ameambiwa jamani, kimbia mahali fulani, yuko mchungaji anawaombea watu wanapona. Akaja kule kwetu, ana pressure, ana pressure. Mama hana Yesu, ila wachawi wamempa pressure, na pressure yenyewe ni akivuna mahindi yake, akilima hakuna pressure. Siku amevuna, amepukuchua mahindi, ameyaweka kwenye magunia, pressure inakuja, anakwenda kulazwa hospitali. Anakwenda kulazwa mpaka anauza mahindi yote yanakwisha. Yakiisha anakuwa mzima, pressure inaondoka. Mtikise jirani yako, we pressure ulionayo ni ya nini?
Kwa pressure ulionayo ni ya nini?
Presha ya wakichawi imetengenezwa, inakuja wakati una pesa. Wakati hauna pesa, presha inajua hana pesa, tuondoke, presha inaondoka. Yule mama akawa analia, akaambiwa habari zetu, akaja huko kwetu. Alipokuja akaniambia, mchungaji, nimekuwa nikiteseka muda mrefu sana na nimefunga safari kutoka huko mbali na kuja hapa, naomba mchungaji unisaidie, haya mateso yaondoke, sina chochote ninachofanya, sina maendeleo. Nikamuuliza, uko tayari kumpata Yesu? Kwa sababu ukimpata Yesu vile vile alivyo, na uwezo wa kuponya, na uwezo wa kupiga wachawi, na uwezo wa kuvunja nguvu za giza, ukimpata Yesu uko salama. Anambia, baba, ndio maana nimesafiri. Anatoka mkoa mwingine kuja mkoa wa kwetu, na akaja. Nikamwambia, alisema niko tayari, hayo ni maamuzi nimefanya, na ndio maana niko hapa. Tukaomba pamoja na yeye. Ile namwekea mkono, mapepo yakapiga kelele, yanasema tunatoka, ni mimi mama fulani. Hey.
Yee! Amena. Yee!
Kuna mashetani yanaitwa mama fulani yamo ndani. Alafu amefunguliwa namna hii, yalianza kusema sisi tulienda tukamwazima mahindi debe moja, akatupimia mahindi debe moja, ndipo tukamtengenezea pressure. Kwa hiyo kila akivuna yale mahindi yake shambani, pressure inapanda mpaka yaishe, anapigwa roho ya umaskini. Nikaomba na yule mama. Baada ya kuomba naye, pepo wakaondoka, mama wa watu akawa salama. Nikamwambia mshike Yesu, simuache. Huyu ni kila kitu.
Ndiyo.
Sasa amebaki tu kuwa anawaambia wanaoumwa kule, anawaambia unaumwa kitu gani?
Amena.
Tatizo fulani, mpigie mchungaji huyu hapa, shika namba yake. Na nimeombea watu wengi sana kutoka ule mkoa kule kwetu Tanzania, wanaoelekezwa na yule mama baada ya kupokea uponyaji. Ukimpata Yesu, nazungumza hivi, ukimpata Yesu umepata kila kitu, umepata mponyaji.
Ndiyo.
Wewe umefanya biashara umepata tajiri.
Ndiyo.
Yaani kuna kila Ukimpata Yesu kuna kila kitu. Ukimpata huyu Yesu Kristo, yule mama tangu siku ile ni mzima, anaendelea kuambia watu habari za Yesu. Na mimi nimetumwa Malawi na Bwana ili niwatangazie watu wa Malawi ya kwamba yuko Yesu Kristo.
Amen.
Ukimpata huyo uko salama kwenye maisha, maana yeye ni kila kitu.
Amen. Ndiyo.
Yeye ndiyo biashara, yeye ndiyo mtaji unaotaka, yeye ndiyo uponyaji unaotaka, yeye ndiye baraka unaozitaka, yeye ndiyo afya unaoitaka, yeye ndiyo kila kitu. Nilikutana na dada mmoja kule kwetu pia, alikuwa anateswa na vidonda vya tumbo, ameteswa sana na vidonda vya tumbo, vimemfanya anatibiwa kule kwenye nchi ya Burundi, anachoma sindano moja baada ya miezi 6, na anatembea akiwa na vitambaa, anatapika kila itwapo leo, hawezi kula maharage, hawezi kula nini. Alikuwa anateseka yule dada, alafu amekonda sana. Alipokuwa na ubiri pale, akaja akasema, mchungaji, nimeteseka sana na mateso haya. Nikamwambia siri ni moja tu, kumbeba Yesu kama alivyo, maana ni daktari yule. Ukimchukua moyoni kama alivyo, ni dokta wa zaidi ya madokta wote duniani.
Amena.
Anaponya kila aina ya magonjwa ambayo hata madokta hawayajui, yeye anayaona. Vipimo vyote ambavyo wanadamu wametengeneza kuona matatizo kwenye miili ya watu, Yesu Kristo ni zaidi ya hivyo vipimo. Yesu Kristo ni zaidi ya hao madaktari. Yule dada akaniambia, ninateseka mno mchungaji. Nikamwambia mpate daktari anaitwa Yesu. Akasema niko tayari kumpata Yesu. Nikamwombea. Tangu siku ile alikaa vizuri, na kesho yake alikuja anashuhudia, nimekula maharage ambayo sikuweza kuyala kwa muda mrefu na sijapata shida, na kutapika sikutapika tena, wala sina shida nyingine.
Amena.
Lakini akaniambia, mchungaji, magonjwa yamenitesa, nataka ninenepe. Nataka ninenepe. Nikamwambia Yesu ni kila kitu, ni ukimpata umepata kila kitu. Nikamwambia nakuombea ili unenepe. Mwaka jana, mwaka huu mwezi wa 3, wakati natoka Karagwe, mkoa mmoja unaitwa Kagera, naenda kwao kule Ngara. Ilikuwa ni mwezi wa 3 au kama wa 4 hivi. Nimeenda kule nikakutana na baba yake ambaye ni mchungaji. Akaniambia, mchungaji, yule binti yangu ulimuombea vidonda vya tumbo viondoke, na sasa au likamuombea kesho yake anenepe, amejaa, ukimuona huwezi amini. Yesu ni kila kitu. Achana na mambo ya Wachina wewe, achana na mambo ya Uturuki wewe.
Amena. Amen.
Ukitaka afya ipo kwa Yesu. Leo kuna spray zinatoka China, eti dada anataka hips kubwa, anapuliza chuu inaumuka huku, anapuliza na huku chuu inaumuka huku. Shida hiyo. Yesu ni kila kitu. Mimi nimemuona Yesu, sikutangazi Yesu wa historia. Nimemuona akitenda mambo makubwa. Dada alinenepa na afya yake. Mchungaji ananiambia ukimuona mwanangu sio yule ulimuona kipindi kile. Kwanza huwezi kumuelewa mpaka uambiwe. Sio nakuta dada amepuliza, nataka makalio makubwa, akapuliza fu huko, akapuliza kidogo, akitembea limetuna moja jingine dogo. Sasa hiyo ni shida. Njoo kwa Yesu akusaidie. Yeye anajua kubalance kila kitu. Njoo kwa Yesu akubadilishe. Anajua kutengeneza kila kitu. Haleluya! Haleluya! Nampenda Yesu sana kwa sababu nimemuona akitenda mambo makubwa, nimemuona akibadilisha. Unajua Yesu ni mzuri Bwana, anabadilisha, anageuza. Yaani ukimchukua kama alivyo, acha kumchukua kipolepole. Kuna watu wanamchukua kilejaleja, hata wameokoka, wamemwamini Yesu lakini hawajamwamini vile inavyotakiwa. Wanaenda kanisani lakini hawajamuweka Yesu vizuri moyoni. Ukimchukua kama alivyo ni afya, ni kila kitu unachokitaka. Kuna watu hapo mmezeeshwa na wachawi. Umepigwa sura sio ya kwako. Dada wa miaka 19 lakini unaonekana bibi wa miaka 42. Wachawi wanajua kuwazeesha watu. Kwa nini? Wamepata nafasi. Na kanisani unaenda kila Jumapili, unaenda kanisani, ile wamekuzeesha.
Vijana wanapotafuta mtu wa kuchumbia hawaoni, wakikutazama wanaona bonge ya bibi, wakati wewe kasista hey, miaka 19. Na kutangazia yuko Yesu Kristo awezaye kukubadilisha. Ukimbeba kama alivyo atakutengeneza, ukimbeba kama alivyo atakubadilisha. Yeye ni kila kitu. Napenda Biblia inasema wakamchukua kama alivyo. Hey. Vile vile kama alivyo. Ukimchukua kama alivyo na uwezo wa kubadilisha, atakubadilisha. Uwezo wa kukulinda, atakulinda. Uwezo wa kukubadilisha, atakubadilisha. Uwezo wa kukutengeneza, atakutengeneza. Ukimchukua kama alivyo. Watu wengi sana wako makanisani na wana majina kabisa, anaitwa Ibrahim, anaitwa Charles, anaitwa Matia, anaitwa Yakobo, wana majina ya Kikristo, lakini ndani ya mioyo yao huyu Yesu hawana, Kristo huyu hawana. Jioni ya leo mpate Yesu kama vile wanafunzi walivyompata Yesu wakamchukua vile vile kama alivyo, na mimi nataka umchukue kama alivyo. Ukimpata huyu Yesu Kristo, kila kitu kwenye maisha yako kimebadilika. Ukimpata kama alivyo, yeye ni mponyaji. Ukimpata kama alivyo, yeye ni baraka. Ukimpata kama alivyo, yeye ni maisha. Ukimpata kama alivyo, atakomesha kila dhoruba kwenye ndoa.
Amen. Amen.
Ndoa zao haziko salama, wanalia, ndoa ina upepo, ndoa imeshapigwa dhoruba, ndoa iko vibaya, wanalia, ndoa inataka kuvunjika. Mbebe Yesu kama alivyo, atafika kwenye ndoa yako, dhoruba yote itaondoka na mambo yatakwenda sawa. Jioni ya leo natamani sana niombe na mtu ambaye anasema niko tayari leo mimi kumpa Yesu maisha yangu, kumchukua kama alivyo. Usiseme mimi nilishamwamini, wakati unajua kuna matatizo fulani ndani yako, hauko sawa sawa ndani yako, lakini mchukue kama alivyo, ili awe baraka kwako, ili awe msaada kwako, ili akusaidie, ili akubadilishe. Nimempenda yule ndugu ameokoka juzi hapa. Yuko wapi yule bwana? Ubarikiwe sana. Tangu siku ile alikuwa ameshika Biblia, ishara ya kwamba na kushika Yesu kama ulivyo, na nguvu zako na uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako na nguvu ya kunibadilisha.
Hey! Amina.
Ukimpata huyo Yesu Kristo, kila kitu kimekaa sawa.
Ndiyo.
Simama juu tuombe. Simama juu tuombe. Nataka niombe na watu.
Amen.
Natamani niombe na watu. Kuna watu nasikia wamepita kwenye changamoto nyingi, ni kwa vile tu hawajampata Yesu sawa sawa, ni kwa vile tu hawajampata Yesu vizuri, hawajamchukua kama alivyo.
Amen.
Maana yake ukitaka kumpokea Yesu, mpokee na kumwamini kama alivyo, na nguvu zake na uwezo wake.
Amen.
Yeye ni kila kitu, yeye ni kila kitu. Yesu atakwenda kukusaidia. Simama mahali ulipo, nataka tuombe.
Amen.
Lakini jambo la kwanza, nataka tuombe na watu ambao wanasema mimi leo nataka Yesu nimchukue kama alivyo. Kama bahari ilimtii Yesu, kila kitu kikamtii Yesu, huyo ndio wa kumpata, huyo ndio wa kumchukua. Yeye ni kila kitu. Ukimpata vizuri ndani yako, atabadilisha maisha, atabadilisha maisha. Nimemuona mahali pengi sana Yesu akiwasaidia watu. Nimemuona Yesu mahali pengi sana akiwabadilisha watu. Mwaka jana nilikuwa nchi ya Uganda, nikaenda kuhubiri maeneo fulani panaitwa milima ya Elgon kule, panaitwa Sebei region. Nimetoka Kampala nikaenda kuhubiri kule. Kutana na mama mmoja ambaye ana miaka 7 hajawahi kuzaa. Anambia, Pastor, hali hii imenitesa kwa muda mrefu. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie, ndoa yangu inaingia kwenye matata kwa sababu ya kumtoto. Sina mtoto pastor. Nikamwambia mpate Yesu ni kila kitu. Yeye amesema ndiye aletaye wana karibu na kuzaliwa. Yeye atazalisha.
Mpate Yesu, akasema niko tayari. Alipompokea Yesu Kristo, nikaomba pamoja naye, nikarudi Kampala. Nimekaa mwezi wa kwanza, wa pili, mchungaji wake ananiambia yule mwanangu amenipigia simu, maana tulikuwa naye hapo Kampala. Asema kanipigia simu sasa hivi, tayari ni mwezi wa pili sasa, ameshabeba ujauzito. Anakuambia huyu Yesu kimpata ni kila kitu.
Amena.
Kila kitu. Mtikise jirani yako, mwambie mpate Yesu ni kila kitu.
Mpate Yesu ni kila kitu.
Mwambie mpate Yesu ni kila kitu unachokihitaji.
Mpate Yesu ni kila kitu unachokihitaji.
Mtikise sawa sawa, mwambie mpate Yesu, utakuwa umepata kila kitu unachokihitaji.
Tikishe sawa sawa, mpate Yesu. Mpate Yesu. Mpate Yesu.
Sema amen.
Amena.
Wewe Mungu wetu
Wetu ni Mungu
ni Mungu unayeweza.
weza.
Wewe Yesu,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe Mungu wetu, Mungu, oh, wewe ni Mungu, ni wewe
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Mungu wetu, Mungu Yesu, wewe ni Mungu, oh, ni wewe Mungu wetu, ni Mungu unayewe.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Yesu, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe ni Mungu wetu, Mungu unaweza Yesu,
Unaweza, unaweza, unaweza.
unaweza, unaweza, unaweza Yesu wetu, unaweza, oh, unaweza, unaweza,
Oh, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
unaweza, ni wewe unaweza Yesu,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza Bwana, Bwana
Unaweza, unaweza Bwana.
Yesu wetu unaweza wewe, oh, Yesu weza Bwana, unaweza, unaweza Yesu wangu unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Jehova. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Inamisha kichwa chako chini. Nataka niombe kwa ajili yako. Wewe yule ambaye unasema siku ya leo nataka niwe pamoja na Yesu kama vile wanafunzi wake walivyombeba vile vile alivyo. Na mimi leo namtamani huyu Yesu, nimchukue kama alivyo ndani ya maisha yangu. Maana yake umpokee Yesu kikamilifu. Inawezekana kweli ulikuwa umemwamini vizuri, lakini ukiangalia ndani ya moyo wako pia unaona kuna mambo hayako sawa.
Asante.
Lakini leo kwa kuwa umesikia ujumbe huu, ni heri ukafanya maamuzi ya kwamba nimchukue huyu Yesu vile vile kama alivyo, nimpokee ndani ya moyo wangu ili awe baraka na ili awe msaada na ili anitetee na ili apate kunisaidia.
Amen.
Nataka niombe na mtu wa namna hiyo kwanza.
Amen.
Kama upo unaweza ukapita mbele bila kumwangalia mtu mwingine, bila kumwangalia yoyote. Njoo tuombe pamoja na wewe hapa. Unataka umchukue Yesu vile vile kama alivyo, umpokee ndani yako vile vile kama alivyo.
Amen.
Usiondoke bila kumpata Yesu sawa sawa.
Amen.
Usiondoke bila kumpa Yesu maisha yako vizuri.
Amen.
Mwambie Yesu, niko hapa jioni ya leo. Yeye alikutana na watu wengi, na kila aliyekutana naye na kila aliyempokea Yesu, Yesu alibadilisha maisha yake. Yesu aligeuza maisha yake. Historia ya maisha yake ilibadilika. Hata yule mwanamke pale aliyekuwa anatokwa damu kwa muda mrefu, Alipopokea Yesu Kristo, yeye historia ya maisha yake ilibadilika. Yule mwanamke kahaba pale kisimani, alipompokea Yesu Kristo, historia ya maisha yake ilibadilika. Mbadilisha historia, Yesu yuko hapa. Jioni ya leo yuko hapa.
Amen.
Jioni ya leo yuko hapa kwa ajili ya kutana na maisha yako. Yuko hapa Yesu. Unaweza Yesu,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza Yesu,
Unaweza, unaweza Bwana.
ni wewe Bwana unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Bwana, Bwana
Unaweza, unaweza Bwana.
Yesu wangu unaweza wewe.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Mungu awabariki sana ninyi ambao mmepita mbele ili mpokee Yesu Kristo vile kama alivyo, na nguvu zake na uweza wake na baraka zake na matendo yake makubwa.
Amen. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Unampokea na kumweka kwenye moyo wako, unatembea naye kwenye maisha yako. Yeye anakuwa mlinzi, anakuwa kila kitu kwenye maisha yako.
Asante.
Lakini zaidi ya yote, ziko mbingu ameziandaa baadaye.
Ndiyo,
Baada ya maisha ya hapa duniani, tutakwenda kuishi pamoja na Yesu mbinguni.
ndiyo. Asante.
Ni vile utakavyokuwa umemwamini, ni vile utakavyokuwa umemchukua kama alivyo, umempokea kama alivyo, atakusaidia. Sema, rudia maneno haya ambayo nitakuwa mimi nasema, lakini urudie kwa imani, kwa sababu ni maneno yanayotoka kwenye kinywa chako, lakini yatoke moyoni mwako kwa imani, kupitia imani, na Yesu atakwenda kukusaidia.
Ndiyo.
Sema, e Bwana Yesu,
E Bwana Yesu,
niko mbele zako sasa, nimesikia neno lako la uzima.
niko mbele zako sasa. Nimesikia neno lako la uzima.
Ni kweli e Yesu, kila aliyekupokea kwenye maisha yake ulimbadilisha, hukumwacha alivyokuwa, lakini uliweka mabadiliko.
Ni kweli ya Yesu, kila aliyekupokea kwenye maisha yake ulimbadilisha, ukumwacha alivyokuwa, lakini uliweka mabadiliko.
Na mimi jioni ya leo nimesikia ujumbe wa neno hili ambalo limetoka kwa kinywa cha mtumishi wako, na mimi nakupokea leo Yesu ndani ya moyo wangu.
Na mimi jioni ya leo nimesikia ujumbe wa neno hili ambalo limetoka kwenye kinywa cha mtumishi wako. Na mimi nakupokea leo Kristo ndani ya moyo wangu.
Moyo wangu ndicho hicho chombo,
Moyo wangu ndicho chombo, na mimi nakukaribisha na kukupokea uwe ndani yangu kwa moyo wangu wote.
na mimi nakukaribisha na kukupokea uwe ndani yangu kwa moyo wangu wote. Ninakupokea na kukuamini, na kwa kinywa changu ninakiri kwako e Yesu ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nakupokea na kukuamini kwa kinywa changu kiri kwako Yesu ya kwamba wewe ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Siku ya leo Bwana, ninatangaza kumkataa shetani na mambo yake yote, lakini nakupokea wewe uwe mtawala wa maisha yangu na kiongozi wa maisha yangu.
Na siku ya leo Bwana, natangaza kumkataa shetani na mambo yake yote, na kupokea wewe uwe mtawala wa maisha yangu, kiongozi wa maisha yangu.
E Bwana Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike leo kwenye kitabu chako cha uzima.
Ee Bwana Yesu, nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu chako cha uzima.
Tangu leo niandikwe kwenye ufalme wako.
Tangu leo liandikwe kwenye ufalme wako.
Asante Bwana Yesu, kwa sababu kila anayekuja kwako ulisema hautamtupa nje kamwe, na mimi nimekuja kwako leo Bwana, usinitupe.
Asante Bwana Yesu, kwa sababu kila anayekuja kwako ulisema hutamtupa nje kamwe, na mimi nimekuja kwako leo, mimi usinitupe.
Asante Yesu kwa kunipokea katika jina la Yesu, amen.
Asante Yesu kwa kunipokea katika jina la Yesu, amen.
Funika macho yako hivyo hivyo nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimelisema neno lako katikati ya mkutano huu, na hawa ndio watoto wako Bwana ambao wamekubali kukuchukua vile vile kama ulivyo kwenye maisha yao.
Unayeweza wewe
Wamekupokea Yesu Kristo uwe mwokozi wao, ukayabadilishe maisha yao, waweweka mikononi mwako e Bwana.
unayeweza,
Nenda kawatetee watu hawa, maana umesema yeye ajaye kwako utamtupa nje kamwe, na kila kilichoko kwenye mikono yako hakuna awezaye kukipokonya. E Bwana, katika jina la Yesu, watoto wako hao walinde, watoto wako hao watetee.
unaweza, unaweza,
Nasi tunaungana na majeshi ya malaika mbinguni kukushukuru wewe na kufurahia wewe kwa vile ulivyookoa roho za watu hawa, na neema yako kubwa acha iendelee kuwatetea, na baraka zako acha ziwafunike.
unaweza Bwana, unaweza, unaweza, wewe unaponya, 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 unaponya
E Bwana, na wakabidhi kwako, nenda ukawe baraka kwao, watetee wakuone wewe.
Wapiganie wakuone wewe, walinde wakuone wewe, wafanikishe wakuone wewe, wape neema wakuone wewe, wabariki wakuone wewe siku zote za maisha yao.
Unaponya, unaponya, wewe waokoa, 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 waokoa Bwana, waokoa, waokoa, wewe
Wewe ni Mungu uliye mtetezi wao. Asante kwa sababu utatenda hivyo kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Hebu mpigieni Yesu makofi mazuri kwa ajili ya watu hawa.
unaweza, unaweza Bwana,
Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Asante, asante, asante.
unaponya.
Kama uko hapa ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia kanisani au kumpokea Yesu, ni mara yako ya kwanza. Kama uko hapa ni mara yako ya kwanza, nikuombe pastor, njoo pastor, samahani sijakujua jina. Pastor Constantine. Okay. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa ndio umekuja kumpa Yesu maisha yako, tafadhali niombe uwe na pastor hapa, unaweza ukachukua ukawa nao pale kwa ajili ya mazungumzo mawili matatu, nadhani na ubatizo utafuata, itakuwa jambo la baraka. Naomba sasa, kama ni mara yako ya kwanza kabisa ndio unampa Yesu maisha yako, Pastor Constantine yuko pale, lakini wengine tulikuwa tunatengeneza pia na Yesu. Mungu awabariki. Unaweza ukamfuata pastor, nafikiri wakuone unapoenda. Simameni, simama ndugu. Mungu akubariki sana. Mfuate pastor pale. Mfuate Pastor Constantine pale. Mfuate pale kijana. Mungu awabariki. Wale ambao ni mara yao ya kwanza kabisa ndio naingia kanisani, mfuate pastor pale. Lakini nataka tuombe na wagonjwa. Yesu ukimpata ni kila kitu. Wagonjwa tunataka kuomba. Tunaomba na wagonjwa. Kama unaumwa sogea mbele. Simama tu, simama ndugu. Simama tu. Tunataka kuomba na wagonjwa. Usirudi na mateso yako. Tuliza watu wa muziki dakika chache. Watu wa muziki tuliza dakika chache. Nisikilize, katika mkutano huu, ili ni tangazo, hatutamani watu warudi na magonjwa yao, kwa sababu Yesu yuko hapa. Na muwatangazie watu habari za mkutano huu. Uponyaji ni bure. Uponyaji ni bure. Watangazieni waje kwa wingi. Watapona kwa sababu Yesu yuko hapa. Uponyaji ni bure kabisa. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza. Baba unaweza Yesu. Unaweza, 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 unaweza. Yesu wetu unaweza. Unaweza, unaweza, oh, unaweza, unaweza. Asante. Weka mkono wako mahali unaumwa. Ikiwa ni kichwa, weka kwenye kichwa. Ni tumbo, weka kwenye tumbo. Ni mgongo, weka kwenye mgongo. Ni mwili mzima, weka mkono wako kifuani. Haleluya. Ikiwa ni mwili mzima unakusumbua, weka mkono wako kwenye kifua. Yesu atakuponya. Yesu anakuinua sahihi na kukuondolea magonjwa. Pastor Constantine, nisaidie kumsikiliza huyu mtu hapa ana shida gani, alafu tutaomba naye. Huwa anaanguka kifafa. Sawa, nitaomba na wote alafu nitakuja nimhudumie huyo ndugu. Hakuna ugonjwa wote ambao Yesu anashindwa. Haupo. Imani yako tu. Imani yako kiamini, saa hii anakutembelea na anakufungua sasa hivi. Atakuponya sasa hivi. Hebu sema, Bwana Yesu, niko hapa jioni ya leo. Nina shida kwenye mwili wangu. Wewe ni mponyaji. Uniguse sasa. Uniponye sasa. Kila mateso kwenye mwili wangu leo yaniachie kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa kwa jina lake ninatangaza leo, toka kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu. Niachie sasa, niachie sasa kwa jina la Yesu. Napokea uzima kwenye mwili wangu Napokea afya kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu. Kila magonjwa, iwe ya kichawi, iwe ya bacteria, yote yaniachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa yote toka uniachie kwa jina la Yesu. Napokea uzima tangu sasa. Amen. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, neno lako limesema mkono wako haujapunguka hata ushindwe kuokoa, hauwezi kushindwa kuponya. Jioni ya leo niwaleta watu hao mikononi mwako, watu ambao wana kila aina ya mateso kwa majina yao. Lakini sasa ninaamrisha kwa ile mamlaka ulionipa, naamrisha kila nguvu za mateso, naamrisha kila nguvu za magonjwa, ili nguvu zote za mateso na magonjwa yanayosababishwa na mashetani na mapepo na wachawi na bacteria na kila namna ya mateso, naamrisha hizo nguvu za magonjwa toka kwenye miili ya watu hawa, toka kwenye miili ya watu hawa, toka kwenye miili ya watu hawa. Nguvu za mapepo, achia miili ya watu hawa. Ewe pepo uliyejibadilisha kuwa magonjwa, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mateso, roho za magonjwa, kila aina ya udhaifu, kwa jina la Yesu, achia miili ya watu hawa. Toka, achia miili yao, toka, achia miili yao, toka, achia miili yao. Magonjwa yote kwa majina yake, achia miili ya watu hawa. Iwe ni ugonjwa wa kifua, iwe ni ugonjwa wa macho, iwe ni ugonjwa wa kichwa, iwe ni mgongo, iwe ni tumbo, iwe kisukari, pressure, iwe kila aina ya mateso, naamrisha leo toka, achia kwa jina la Yesu. Iwe ni kansa, achia kwa jina la Yesu. Maumivu yote toka, achia miili ya watu hawa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza uzima juu ya mwili wako. Pokea uzima jioni ya leo. Pokea uzima kwa jina la Yesu, uwe mzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe mzima katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sikiliza swali hili. Nani umekuja hapa ulikuwa unaumwa kabisa na sasa umepona? Umekuja ulikuwa unajisikia vibaya, unaumwa na sasa umepona. Nani mtu huyo? Kama umepona, nyosha mkono wako. Ulikuwa unaumwa kabisa, ulikuwa unajisikia vibaya, panda hapa juu, panda. Ulikuwa unaumwa kabisa na sasa uko vizuri, panda hapa juu. Ninyi bado mnaumwa au ni magonjwa yanawakamata kama yule wa mahindi yanakuja mkipata hela au inakuwaje? Panda uliyepona. Bibi ulinyosha mkono, panda kama umepona. Mwingine nani amepona? Panda hapo. Ulikuja kabisa unaumwa. Nani bado? Wewe umekuwa unatikisa kichwa unasema bado. Haya, sogea. Sogea kama bado. Hatoki mtu mgonjwa hapo. Vipi? Kimeisha. Panda juu. Panda. Nani mwingine? Ulikuwa unasikia huyu dada alikuwa anasikia kichwa kinauma, lakini sasa uko vizuri. Wengine huwa mnaumwa muda fulani, si ndio? Muda huwa hautoshi kumsikiliza mmoja mmoja kwa vile anavyohangaika, lakini weka imani yako. Sawa sawa. Weka imani. Nani bado? Nasubiri ambaye bado. Haya, nataka nimwombee huyu. Tupate maiki alafu watu wa Mungu washuhudie. Huyu bwana amekuja anaumwa lakini sasa yuko sawa. Karibu. Sogea, sema jina lako. Nini kilikuwa kinakusumbua na sasa uko vipi? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lawi Shabani. Mimi nilifika hapa niko mgonjwa wa tumbo, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa nipo mzima wa afya.
Pigie Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki, nenda na uzima wako. Mama, karibu. Sogea hapa mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogea huku kwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mie kwa jina naitwa Jane Bahati, lakini hii masiku tangia balianza hii mkutano nakuwa nasikia omwe kidogo, na leo sisikie tena hata kitu moja. Niko nalala.
Pigie Yesu makofi. Mungu akubariki mama, ubarikiwe mno. Nenda na uzima wako. Dada karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Zaina Ismaili, nilikuwa sikia kichwa lakini kwa sasa kimepona.
Amen. Barikiwe sana, nenda na uzima wako. Mungu awabariki. Nataka nimwombee huyu kijana. Simama, simama. Baba, katika jina la Yesu, nasimama kinyume na nguvu zote za kifafa, mapepo ya kifafa, roho ya kifafa juu ya kijana huyu kwa jina la Yesu. Ewe pepo kifafa, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka umwachie mtu huyu, toka umwachie mtoto huyu katika jina la Yesu. Ninakufunga kuanzia leo, pepo wa kuanguka na kufunga kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nimekukomesha, usirudi tena. Kwa jina la Yesu hutaanguka. Iwe ni mwezi mchanga, iwe ni mwezi mpevu, hautaanguka tena kwa jina la Yesu. Nimezifunga hizo nguvu zote, nimekamata hiyo roho ya kifafa na kuikomesha kwa jina la Yesu. Natangaza uzima kuanzia sasa, uwe mzima kwa jina la Yesu. Amen. Natamka uzima juu yako katika jina la Yesu. Mateso yawe mbali na wewe katika jina la Yesu. Natangaza ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho iliyotupwa kwako, roho za kuzimu za kipepo zilizoachiliwa juu yako, kwa jina la Yesu, ile roho ya kubadilishwa, toka, achia, toka, achia mwili huu kwa jina la Yesu. Ninaamrisha nguvu za giza, roho uliyoturushiwa, roho uliyotupiwa, ninakuvua leo kwa jina la Yesu roho hiyo, nakuvua leo kwa jina la Yesu roho hiyo, nakuvua hiyo roho kwa jina la Yesu kwenye sura yako, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila pepo na nguvu ya giza iliyoachiliwa kwako, toka kwa jina la Yesu, ikuachie kuanzia leo, na kutakasa kwa damu ya Yesu na kukukomboa. Narudisha sura yako kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza ukombozi kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu nimekukomboa katika jina la Yesu. Amen. Nenda na Mungu amekubariki. Haleluya. Mungu awabariki. Pastor, karibu. Karibu.
Tushangilie neno la Bwana kwa makofi mazito sana. Shangilia kwa makofi, kwa makofi mazito. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako, umebarikiwa na neno? Muulize kwa sauti kubwa, usimwogope. Si ni mwanadamu kawaida. Umebarikiwa na neno? Anasemaje? Kama